Akizungumza alipotembelea ujenzi wa mji wa kisasa wa makazi Fumba na kuangalia mradi wa ujenzi wa hoteli Mtoni, Dr. Shein amesema serikali imetenga maeneo mengi ya uwekezaji, hivyo wananchi hawapaswi kuyatumia kwa shughuli nyingine. Rais wa Zanzibar amewataka wananchi waunge mkono juhudi hizo kutokana na sekta ya uwekezaji kuinufaisha serikali kupitia kodi ambayo inasaidia kutekeleza mipango yake ya maendeleo kwa wananchi.
Sasa nataka nitoe wito kwa wananchi waunge mkono jitihada za serikali za kubadilisha mazingira na maendeleo ya Zanzibar. Tunapoambia ardhi hii tumetenga kwa uwekezaji, wasije wao tena kupachika pachika miti yao na makuti yao, waiwache serikali itekeleze mpango uliokusudia. Wapo wengine hupenda kuona tunapojenga nao kwenda kujenga. Ndio maana juzi tukavunja zile nyumba pale Fumba, hakutakiwa wajenge pale, kwa sababu tumelipima eneo hili kwa ajili ya uwekezaji. Kwa wananchi waheshimu maamuzi ya serikali yao.
Dr. Shein ameitaja sekta ya utalii pekee kuwa inachangia zaidi ya asilimia 20 ya uchumi wa Zanzibar, hali inayoonyesha umuhimu wa kuthamini sekta hiyo.
Serikali inajenga zile nyumba kupitia mradi mkubwa Bwana Bakhresa na serikali, zitalipwa kodi zile nyumba. Hawa watakuwa na uwezo wa kununua. Kweli si kwa ghali kidogo, mtu wa kawaida hatuweza kununua zile, lakini serikali itapata kodi. Kodi hii itasaidia katika kuendeleza nchi yetu kwenye elimu, kwenye afya, miundombinu na vitu vingine.
Akitoa maelezo ya mradi huo wa mji wa kisasa, msimamizi wa mradi Salim Azizi Salim amesema mradi umezingatia mahitaji muhimu ya mji na imefanya eneo la Fumba kuwa sehemu muhimu ya uwekezaji. Mradi wa mji wa kisasa katika kijiji cha Fumba utakuwa na nyumba 92 katika awamu ya kwanza, pamoja na mradi wa hoteli ya kisasa iliyopo Mtoni ambayo yote hiyo inatekelezwa na mfanyabiashara wa Tanzania Said Salim Bakhresa. Nikiripoti kutoka katika ziara hiyo, mimi Mgeni Ali wa ZBC.